Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Abubakar Abu Mujahid kutoka East Africa MOONSIGHTING. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 16 Mei, muafiki tarehe 25 Shawwal mwaka 1444. Leo tunazungumzia kuhusu mwandamo wa Dhulqaada tarehe 29 ya wale waliofuata mwandamo wa Saudia, ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 19 Mei, tarehe 29 Shawwal yao. Tunasema tena mwezi itazama kabla ya jua na mwezi utazaliwa baada ya ghurub shams. Kwa hivyo hizi sharti mbili msingi zikikosekana, mwezi tunasema ni mustahil. Wallahi billahi tallahi, ni mustahil mwezi kuonekana siku hiyo, kwa sababu ni tarehe 28 ya kisawasawa. Tulisema maneno haya haya Shaaban kuwa tarehe 29 ya Saudia mwezi itazama kabla ya jua kuzama, kwa hivyo ni mustahil kuonekana. Tukaenda tukafunga safari mpaka Nairobi, tukaenda tukaonana na kadhi Nairobi kule ofisi ya kadhi, tukamwelezea kuwa tarehe 29 ya Saudia ni makosa, ni tarehe 28 ya East Africa. Kwa hivyo kwenda kuangalia mwezi siku hiyo ni mustahil na haingii akili wala haikubaliki kisheria wala kielimu. Kadhi akatuhakikishia kuwa siku hiyo, akasema kuwa mimi nawakilisha maeneo ya Kenya, kwa nini nifuate mwandamo wa ulimwengu? Kwa hivyo tutaangalia tarehe 29 ya mwandamo wa East Africa. Baada ya muda tukashtuka kusikia kuwa kadhi ametoka anaangalia mwezi tarehe 29 ya Saudia ambao ni makosa. Tulimwambia kuwa ni mustahili, impossible, haiwezi kuonekana. Akawa anapeleka Waislamu, wakitokea mashahidi ataingiza watu Ramadhani katika siku sio. Na sasa tena mzunguko huo, vicious cycle hii haiwezi kuisha. Tunarejea tena sasa tarehe 29 ya Shawali waliofuata mwandamo wa Saudia. Tena tunasema mwezi itazama siku hiyo Maka dakika 3 kabla ya jua kuzama, na hapa kwetu East Africa itazama dakika 8 kabla ya jua kuzama. Itakuwa mwezi haipo wakati wa magharibi. Na mambo hayo tukizungumza sio mambo sisi tumezua. Hii masala yalijadiliwa katika kongamano iliyofanyika mwaka 2010 mwezi wa Mei Imarati, kongamano la pili la masala ya falak na masala ya mwandamo. Maulama wa nyanja tofauti, mamufti, maulama wa astronomia, maulama, mafukaha zaidi ya 150 kutoka maeneo tofauti tofauti, biladi tofauti ulimwenguni walikutana. Katika zile mapendekezo waliotoa, moja katika mapendekezo yao, hata kama utakavyoona katika hii report tutatuma na hino audio, namba 3 wanasema kuwa mwezi ikiwa mwezi itazama kabla ya jua na itazaliwa baada ya magharibi siku hiyo, basi biladi zisitangazie watu kutoka kwenda kuangalia mwezi, maanake ni mustahil. Watu waambiwe hakuna kuangalia mwezi, tukamilisheni 30. Na hino hupelekezwa kwa sababu watu wanaingia tarehe 29 kimakosa, asli ni tarehe 28. Kwa hivyo haya masala tukizungumza, wakatoka watu wamekasirika sana. Kuna baadhi ya watu wakatuita sisi munajimin, astrologers, waliyadhu billahi min dhalik, kwa sisi tunamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kufuata ilmu tanjim. Wengine wakasema tukisema mustahili, wallahi, wanasema hiyo ni kufru, waliyadhu billahi min dhalik. Hawa ni wale watu ambao tuliwafuata miaka mitatu iliyopita, tukawaambia tukaeni tuwaelezee masala haya tuyafahamu, haya masala ni mageni hamuyajui, wakakataa kukaa na sisi na wamebakia na jahali yao mpaka leo. Ikifika tarehe 30 mwezi mkubwa, wanakuambia mwezi mkubwa ni wajuzi, si jahal ambayo ingeondolewa miaka mitatu iliyopita, wangeketi tu wakakaa na sisi nusu saa wakapata kufahamu nini inaendelea. Mmoja katika hawa ananishambulia mimi na anasema kuwa alikuwa safarini, akaona baada ya kuswali salatul fajr akaweza kuona urjuni kadim, mwezi ambao unaonekana mashariki alfajiri. Aliswali, alikuwa anaendesha magari matrucks hizi, akasimama akaswali fajiri, akiangalia hivi akaona urjuni kadim, mwezi uko wazi kabisa hilal. Anasema akasafiri akafika boda ya Kenya magharibi, akifika boda akasikia Saudia mwezi umeonekana. Asubuhi aliona urjuni kadim, na magharibi Saudia wametangaza kuwa kesho Ramadhani, na akafunga. Na anashindana na mimi kuwa inawezekana. Haiwezekani ndugu zangu. Urjuni kadim baada yake ni conjunction, iqtiran, mwezi inapita baina ya jua na ardhi, kisha baada ya siku tena nyingine ndio iwe hilali. Siku hiyo hiyo asubuhi unaona urjuni kadim, alafu magharibi ionekane hilali. Wallahi ni dalili ya wazi kuwa ameshuhudia kwa macho yake makosa ambayo biladi kama ya Saudia na wanavyotangazia Waislamu. Lakini ushindani kwa sababu ya jahal ndio ikapelekea watu mpaka sasa masala haya bado wanashindana. Sisi tunakariri tena ndugu zangu, tunasema wallahi tarehe 29 ambayo nitakuwa ni muafiki siku ya tarehe 19 Mei, siku ya Ijumaa, tarehe 29 waliofuata Saudia, mwezi tazama kabla ya jua, na wallahi ni mustahili kuonekana. Mfano wake ni kama mfano Wa mtu unamwambia sio baada ya swalatul isha unamwambia nenda ukaangalie jua imefika wapi, anatoka na kwenda kuangalia, anaenda kuangalia jua iko wapi. Baada ya isha jua imezama kitambo, imezama magharibi, baada ya saa nzima baadaye ndio tunaingia swalatul isha, anakwenda kuangalia jua. Mtu kama huyo utamchukulia vipi? Utasema kwa akili zake si timamu huyu. Wallahi akili yake si timamu. Na vile vile mwezi kishazama kabla ya jua, mtu kamwambia usiende kuangalia, akaenda kuangalia, pia utamtia katika kundi hilo kwa akili yake si timamu. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, hii ndio mzunguko itaendelea mpaka mwaka ujao tarehe 29 ya Ramadhani, wanaofuata Saudia, mwezi itazama kabla ya jua na mwezi itakuwa, kwa sababu wanafuata kalenda ya Ummul Qura, kalenda ambayo ilitengenezwa imebuniwa juu ya vipimo vya iqtiran. Ikiwa mwezi imezaliwa kabla ya maghrib na itazama baada ya jua hata kama dakika, siku ya pili inakuwa tarehe 1, na isipopatikana masharti hayo siku ya pili inakuwa 30. Kwa hivyo tarehe 29 Ramadhani mwaka ujao tutazungumza tena mambo haya haya tena. Ni mustahil wallahi kuonekana siku hiyo. Kwa hivyo tarehe 29 ya Shawwal ndugu zangu, ni mustahil kuonekana mwezi, na mtu yoyote ambaye anashuku haya, wallahi niko tayari kufanya mubahala naye. Siku ya sawa sawa kuangalia mwezi itakuwa ni siku ya Jumamosi ambayo tarehe 20. Tutokeni kwa wingi ndugu zangu, mwezi wa tarehe 29 ni mdogo, ni mgumu. Maeneo ya North Africa itaweza kuonekana kirahisi, lakini kwetu East Africa hapa inatakaniwa anga, hali anga iwe safi. Kuonekana na macho inaweza kuonekana kwa macho, vipimo vimekamilika, lakini kwa sababu inatakaniwa pia kuwe na hali ya anga iwe safi. Kwa hivyo tunaitisha ndugu zetu wajitokeze East Africa kama tulivyojitokeza mwezi wa Ramadhani mwanzo wa tarehe 29 Shaaban. Tujitokeze kwa wingi, tuangalie mwezi, mwezi unaweza kuonekana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.